Joshua Ng'ondya ni meneja mamlaka ya udhibiti wa mbolea kwa kanda ya nyanda za juu kusini, kwa maana kwa mikoa saba tukianzia Iringa, Ruvuma, Njombe, Mbeya, Rukwa, Katavi na Songwe.
Ndio. Mm. Mm.
Hiyo ndio eneo letu la kazi, na tukiangalia kama mamlaka ya udhibiti wa mbolea ndio wenye dhamana wa nchi hii wa kusimamia ubora wa mbolea nchini.
Mm. Okay.
Mamlaka ya udhibiti wa mbolea kwa kifupi tunasema TFRA, ambayo inamaanisha ni Tanzania Fertilizer Regulatory Authority.
Okay.
Kwa Kiswahili tunasema mamlaka ya udhibiti wa mbolea, ambayo ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Kilimo, ambayo imeanzishwa kwa sheria namba 9 ya mwaka 2009, ambayo majukumu yake ya msingi ni kusimamia na kudhibiti ubora wa mbolea nchini, kwa maana kuanzia utengenezaji, uingizaji wa ndani ya nchi mpaka usambazaji inapofika kule kwa mkulima, ni jukumu letu kudhibiti ubora wake ili mkulima anapata mbolea zile zenye ubora unaotakiwa.
Mm. Mm.
Lakini jukumu jingine la msingi ni kwamba sisi ndio wenye jukumu la kutoa leseni za biashara ya mbolea nchini, kwa maana kuanzia waingizaji hao, watengenezaji, wasambazaji na wale wafanyabiashara.
Mm.
Kwa kama kuna mtu anataka kufanya ile biashara ya mbolea, sisi kama mamlaka ya udhibiti wa mbolea ndio wenye dhamana sasa ya kuhakikisha anasajiliwa na kupewa ile dhamana ya kuanza kufanya biashara ya mbolea.
Mm. Okay.
Na uzuri sisi tukisema leseni zetu ni bure, tofauti na taasisi zingine unakuta na kutaka ulipie kila mwisho wa mwaka, lazima ulipie.
Mm. Ndio. Mm.
Sisi leseni yetu ni bure na unafanya biashara kwa kufuata zile taratibu za nchi.
Okay.
Lakini vile vile kama mamlaka tuna jukumu, licha ya kudhibiti, tuna wajibu wa kutoa elimu kwa wakulima, kwa maana juu ya matumizi sahihi ya mbolea kwa kushirikiana na zile mamlaka za serikali za mitaa, kwa maana kuanzia tawala za mikoa na kule halmashauri, kwa maana kule ndiko kwenye wakulima, afu vile vile halmashauri ndiko wana mabwana shamba wale maafisa ugani.
Mm. Ndio.
Kwa sisi mamlaka mara nyingi tunashirikiana nao katika kuhakikisha tunatoa elimu ya matumizi sahihi ya mbolea kwa wakulima wetu ili waweze kutumia kwa usahihi na kuzalisha kwa tija.
Okay.
Lakini vile vile sisi kama mamlaka tunasema tumepewa dhamana kubwa kwa misimu hii miwili ya kuhakikisha tunasimamia utekelezaji wa mpango wa ruzuku. Hiyo moja ya jukumu ambalo kwanza tutaona kwamba serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Dr.
Kabisa.
Samia Suluhu Hassan ambaye ndio rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia Wizara ya Kilimo tumeanza kutekeleza mpango wa ruzuku. Sasa kupitia serikali yake ameweza kuwezesha vitu mbalimbali ambavyo vimeweza kufanikisha namna gani sekta ya kilimo inaenda. Kwanza tunaweza tukaona ongezeko la bajeti ambalo limeweza kuongeza kwenye sekta ya kilimo. Utakumbuka kati anaingia madarakani sekta yetu ya kilimo bajeti nzima ilikuwa bilioni 230, lakini hivi tunavyoongea mpaka 2025 bajeti imepanda mpaka kwenda bilioni karibu trilioni 1.25.
Mm.
Sasa ni ongezeko kubwa katika sekta ya kilimo. Kwa nini ameongeza kule?
Mm.
Ameongeza kule moja kwa ajili ya kuwezesha wakulima, kwa ajili ya kutoa hii ruzuku ambayo wakulima wetu wananufaika nayo.
Ndio.
Kwa maana kwa msimu huu tulionao mwaka 2024/25 zimetengwa zaidi ya bilioni 230 ambazo hizi zote zinaenda kwenda kuwanufaisha wakulima kwa maana kupata mbolea za ruzuku.
Okay.
Kwa nini ruzuku? Kwa maana bei ya mbolea utakumbuka miaka miwili mitatu iliyopita bei ya mbolea ilifika mpaka shilingi 140,000, 130,000 mpaka 140,000 kama nilivyokwisha kusema.
Mm. Kwa juu sana. Mm.
Sasa hii ilipelekea wakulima kushindwa kwenda shambani.
Ndio.
Sasa Mheshimiwa Rais kwa kuliona hilo kupitia serikali yake akaamua kutoa ruzuku kwa wakulima ili wakulima waweze kurudi shambani.
Mm. Ndio.
Na ruzuku ukiangalia kutoka hiyo 140,000 mbolea zilishuka mpaka shilingi 70,000 nchi nzima.
Yes.
Na hata hivi leo tunavyoongea mbolea za kupandia ziko kati ya shilingi, mbolea zote kwa ujumla bei yake inaanzia kati ya shilingi 45,000 mpaka shilingi 76 kutegemea na aina ya mbolea unayonunua na uliko.
Mm.
Kama uko makao makuu ya mkoa inakuwa nafuu, kama uko mbali kidogo inakuwa kubwa.
Inakuwa.
Kwa hizo ni wastani wa bei ndani ya kanda yetu.
Mm.
Kwa hiyo yote hiyo budget iliyotengwa na serikali, mkulima wetu ananufaika namna gani na kupata nafuu ya hizi pembejeo, kwa sababu tunaamini malengo makubwa matatu.
Okay. Mm.
Moja ni usalama wa chakula ndani ya nchi yetu, kwa maana mkulima akizalisha chakula kwa wingi nchi itakuwa salama kwa chakula.
Ndio. Mm.
Lakini pili, uchumi wa mkulima yeye mwenyewe, kwa sababu tunaamini akizalisha kwa tija atapata mazao, atauza, anajiimarisha kiuchumi na yeye mwenyewe.
Mm. Ndio.
Lakini tatu, tunasema ni kwa ajili ya kutoa malighafi za viwanda. Tunajua tuna mazao ya kimkakati kama vile chai, kahawa, Tumbaku.
Mm.
Kwa hiyo kupitia uzalishaji wa wakulima wanavyozalisha tunapata zile malighafi za viwanda na tunazalisha kwa bei nafuu. Lakini tumeshuhudia serikali kupitia sekta ya kilimo ikisaidia vitendea kazi kwa maafisa ugani wetu.
Mm.
Wamepewa pikipiki iweze kumove kwenda kuwatembelea wakulima, lakini kingine wamepewa vile vifaa vya kupimia afya ya udongo.
Kuwafikia wakulima ndio.
Kama walikuwa hawajui, kuanzia sasa hivi kila ngazi ya halmashauri kuna vifaa vya kupimia afya ya udongo ambavyo vimetolewa na serikali, ili mkulima akitaka kutambua afya ya udongo wake ni jukumu lake kuorganize na yule bwana shamba, ni bure, hakuna charges zozote.
Mm. Okay. Mm. Bure kabisa.
Kwa hiyo ni jukumu la bwana shamba ngazi ya kata husika kupanga ratiba na wakulima wake ni lini kile kifaa kifike ngazi ya kata yake ili waweze kupima ule udongo.
Mm.
Au kama mkulima anataka kupima, anaweza akamkuta bwana shamba, wakaenda akachukua zile sampuli wakapima udongo na akamshauri moja kwa moja ni mbolea aina gani anatakiwa kutumia, kiasi cha mbolea kinachotakiwa kutumika.
Mm.
Kwa tofauti na pale awali tunaenda kwamba ekari moja ni mfuko moja kupandia, mfuko moja kukuzia, mfuko moja kubebeshea.
Eh, tunakariri tu.
Kumbe tukitambua afya ya udongo sasa itaenda kutupelekea tunaenda kuzalisha kwa tija.
Mm. Naam.
Kulikuwa na changamoto wilaya ya Chunya juu ya imani. Kuna mtu amekariri mbolea ya kampuni fulani, naweza kutaja kampuni labda mbili tatu, labda mimi nimekariri Yara au nimekariri mbolea ETG au mbolea ya OCP.
Mm.
Sasa sisi kama mamlaka jukumu letu ni kudhibiti ubora wa mbolea. Zile mbolea zote zimedhibitiwa na zina ubora unaotakikana, isipokuwa ni ile kasumba ya mkulima kukariri jina la mbolea badala ya kukariri virutubisho vinavyojitokeza. Hivi ninavyosema ya wilaya ya Chunya, nimepita katika vyama vyote 24 na tumefanya mikutano ya hadhara juu ya kuelimisha matumizi ya hii mbolea NPK, na tumejaribu kupita katika baadhi ya mashamba ya wakulima ambao wamekwisha kupanda tumbaku.
Mm. Mm.
Tumbaku zipo vizuri. Cha msingi wakulima wazingatie matumizi sahihi ya mbolea, wasipeleke mbolea maeneo mengine.
Okay. Naam.
Mbolea inafanya vizuri, na wewe bwana aliyetaja tunaweza tukamtembelea shambani kwake tukaona hali halisi ipoje, lakini mbolea tuwathibitishie zina ubora, waingie shambani wakazalishe. Pili, mbolea zinatoka nje.
Ndio. Mm.
Wanaozalisha mbolea za NPK tobacco hii ya tumbaku ni nchi tatu, kuna Belgium, kuna Norway, kuna Zambia.
Ndio.
Kwa hiyo ile ingia kutoka huko imeingia kutoka Zambia, kitu tumeipima na tumejiridhisha ubora
Okay.
Kwa
wake.
Ni
majina naitwa Mkundu Enitike Mwambuga, ni mwakilishi wa mbolea za ruzuku mkoa wa Mbeya. Kwanza, usajili wa wakulima ni zoezi endelevu ambalo lipo na linaendelea kila siku. Zoezi hili linafanyika katika ofisi za kata. Na sio tu usajili wa wakulima, pia kuna zoezi la uhuishaji wa taarifa za wakulima. Nikiwa na maana gani? Kwamba mkulima ambaye alijisajili katika msimu uliopita, lakini msimu huu anataka afanye maboresho. Aidha anataka aongeze ukubwa wa shamba anayotaka kulima, ama amefanya mabadiliko katika namba yake ya simu, anaruhusiwa kwenda ofisi ya kata kwa ajili ya kufanya maboresho ya taarifa zake.
ndio.
Lakini pia mkulima ambaye hajawahi jisajili katika huduma ya kupata mbolea za ruzuku, kwa maana hana namba kabisa ya mbolea ya ruzuku, anatakiwa aende ofisi ya kata. Cha kwanza anatakiwa aende akiwa na kitambulisho chake cha mpiga kura au kitambulisho cha NIDA. Cha pili inatakiwa aende akiwa na namba ya simu sahihi na inayotumika, kwa sababu tumeboresha sasa hivi mfumo wa manunuzi ya mbolea za ruzuku ili mkulima aweze kunufaika, lazima anaponunua apokee OTP katika simu yake ambayo ujumbe mfupi atampa wakala, wakala ndipo atoe ile mbolea.
Ndio. Ujumbe mfupi ule. Mm.
Kwa hiyo ni lazima mkulima awe pia na namba ya simu.
Yes.
Pia akienda pale awe na taarifa juu ya zao lake analoenda kulima pamoja na ukubwa halisi wa mashamba yake ambayo analima ili aweze kunufaika na mbolea za ruzuku.
Mm. Okay.
Akijiandikisha pale, baada ya muda kadhaa atapata ujumbe wa message ya kwamba ndugu mkulima, namba yako ya ruzuku ni hii hapa.
Mm.
Lakini cha muhimu zaidi, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetusaidia na imerahisisha zoezi la usajili wa wakulima kwa kutoa vishikwambi kwa maafisa ugani wote mpaka ngazi ya kata.
Okay.
Mwanzoni wakulima walikuwa wakijisajili, baada ya muda afisa ugani ngazi ya wilaya ndiye aliyekuwa anapandisha majina mpaka mkulima apate ile namba ya ruzuku. Lakini sasa hivi vile vishikwambi kila afisa ugani ndani ya kata anavyo.
Mm.
Kwa kile kitamsaidia mkulima akienda apate namba ya ruzuku papo kwa papo.